Sheikhna Shaaban, assalamu alaikum.
Wasalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali Sheikh?
Alhamdulillah.
Uislamu unayazungumzaje mapenzi ndani ya ndoa?
Mapenzi katika ndoa ni maumbile, fitra. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala, wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na amejalia Mwenyezi Mungu baina ya wanandoa wawili kuwepo mapenzi na huruma. Faqudimat mawaddatu qabla rahma lianna almawaddata aslu rahma, yametangulizwa mapenzi kutajwa kabla ya huruma, kwa sababu mapenzi ndiyo msingi wa kuleta huruma. Akipenda mtu kitu hukihurumia, akikipenda hukithamini. Kwa mapenzi kwa wanandoa tena yako baina yao wote wawili.
Allahu akbar. Ndio.
Kwa maana hiyo, ala zauji an yuhibba zaujatah, mume lazima ampende mkewe, wa ala zaujati an tuhibba zaujaha, na mke lazima ampende mumewe, kwa sababu wajaala bainakum, baina yenu mapenzi na huruma.
Ndio. Ndio.
Hayo ndiyo ya kuzingatia sana, kwa sababu mapenzi ndiyo yanajenga ndoa yenye kudumu.
Naam. Ndio.
Wal aslu fi zawjiyati alistimrariyatu, na asili katika ndoa ni kwamba ndoa iendelee, idumu, isikatike ila kwa dharura.
Iendelee. Naam. Ndio. Allahu akbar.
Hayo ndio nasaha ya kutolewa kwa muda huu.
Kwa hivyo umetaka kutuambia Sheikh Shaaban Batash ya kwamba mapenzi yanakuja au huruma huja pamoja na mapenzi, na bila mapenzi hakuna huruma, na ili upatikane utulivu, sakina katika nyumba, lazima ipatikane mapenzi na huruma.
Taban, hakuna huruma. Mapenzi na huruma viwili hivi,
Naam, ikikosekana mapenzi na huruma yatakoseka au utakosekana utulivu ndani ya nyumba.
utulivu, litaskunu ilaiha, itakuwa hii,
Naam, naam, inna fi dhalika la ayati liqaumin, hakika katika hayo kuna
yatafakkarun, ishara kubwa kwa wenye kufikiri hadi peponi.
Allahu akbar, kuna kwa mkono hadi peponi.
Barakallahu fik.